Nimekupa mwelekeo sasa. Mwambie Bwana, naomba unisaidie. Siku ile utakapokuja, sitaki kuwa miongoni mwa wale ambao watapigwa sana. Sitaki kuwa miongoni mwa wale ambao utawakataa, wale ambao utawanyang'anya kidogo ulichowapa ukawapa wengine. Bwana Yesu, naomba unisaidie niwe mwaminifu kwenye kidogo ulichonipa, niwe mwaminifu kwenye hatua nilionayo katika jina la Yesu. Bwana, niondolee kiburi, niondolee kiburi, niondolee tabia yote ambayo ni dhambi, ambayo itanizuia nisiweze kutembea kwenye uaminifu katika hiki kidogo. Niondolee uvivu, uzito, usingizi, niondolee namna yote ya kuendekeza mwili ambayo Bwana itanizuia nisiweze kuwa mwaminifu katika hiki kidogo nilicho nacho. Kuna mtu mwingine kinachokusumbua ni hofu, kama iliyokuwa inamsumbua yule aliyekuwa na kimoja, akaogopa akasema, huyu bwana wangu atakapokuja, ikitokea nimepoteza hiki nilicho nacho, atanifanyia kitu kibaya. Nataka muombe Bwana, mwambie Mungu akuondolee roho ya hofu, chochote ambacho kinakuzuia mwambie Bwana akiondoe, mwambie Yesu nisaidie tena, ukinipa nafasi nyingine ya kuendelea kuishi, unipe hiyo nafasi niishi kwa ajili ya mapenzi yako, niishi kwa ajili ya kazi uliyoniitia, niishi kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Lolote ambalo Bwana haujalipanda kwenye maisha yangu linalonizuia nisizae, nisiongezeke, linalozuia mbegu yako ndani yangu isikue, isichanue, isitanuke, kwa jina la Yesu ninakiamuru kuanzia sasa kisinyae na kukauka. Ninakiamuru kuanzia sasa tabia yoyote ambayo Bwana nilikuwa naiendekeza, ambayo usingenifikisha kule ambapo umekusudia nifike, iwe ni usingizi, Bwana nipunguzie, Bwana nipunguzie, Bwana nipunguzie kila mzigo mzito ambao unanielemea, unaonipunguzia kasi. Yesu niondolee, Yesu niondolee kwenye ibada hii katika jina la Yesu. Baba niondolee kila tabia ambayo itanizuia nisiwe bora kwenye kile ulichoniitia, ambayo itanizuia nisiwe mwaminifu kwenye kile ulichoniitia. Niondolee kwa jina la Yesu. Niondolee tamaa ya fedha, niondolee tamaa ya fedha, niondolee tamaa ya fedha, niondolee kiburi cha uzima, niondolee Bwana tamaa ya mwili. Kuna mwingine kinachokuzuia ni tamaa ya mwili, ndio inayokuzuia usifike unapotakiwa kufika. Mwambie Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee, Bwana niondolee hiyo roho ya uoga wa kutokujaribu, hiyo roho ya uoga ya kutokuchukua hatua, niondolee. Ninaiamuru kwa jina la Yesu, iuachie moyo wako, iachie akili yako, iachie hatua zako, iachie kwa jina la Yesu. Natangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kwamba hautaanza vizuri ukamaliza vibaya. Mwisho wako utakuwa ni wa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kinakupunguzia mwendo, na kiamuru kitoweke, na kiamuru kitoweke, na kiamuru kitoweke. Mwanamke mmoja wakati anamwendea Elisha ili aje amfufue mwanao, akamwambia yule anayemwendesha, akamwambia niendeshe kwa kasi na usinipunguzie mwendo kama sijakuambia. Natamka kwa jina la Yesu, yeyote anayenipunguzia mwendo kwenye kusudi, iwe ni nguvu ya kifamilia, naikata kwa jina la Yesu, naikata kwa jina la Yesu. Yeyote anayenipunguzia mwendo, iwe ni marafiki, Bwana nitenge nao, Bwana nitenge nao, Bwana nitenge nao. Iwe ni tamaa ya chakula, Baba nitenge nayo, Baba nitenge nayo katika jina la Yesu. Shanananama yakanananama rakakatayada ayanda rababa mashayanana rakadadadaba lakatananamosa yekadadadada. Na nuru kwa jina la Yesu, viniachie, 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 viniachie kwa jina la Yesu. Neno la Bwana limesema ya kwamba mimi ninashinda na zaidi ya kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna nguvu ya kifamilia inaweza ikanizuia. Baba, nipe msaada wako, niruke kila ukuta, niruke kila ukuta, niruke kila ukuta. Yesu, yapo mambo mengine nimeyapa nafasi kuliko upo wewe Bwana. Yapo mambo mengine nimeyapa kipaumbele kuliko utumishi ulioniitia. Baba nisaidie, nirejeshe, nirejeshe, nirejeshe kwenye wito ule ulioniitia.
Nirejeshe mahali pale uliponiita, nirejeshe. Taa yangu haitaondoka, taji yangu haitaondoka, nirejeshe kwenye wito ulioniitia. Shalamana kataraba ranana shayaba ayana kata ranana mashakata yekoradadabos yandananama zaderadadabos yakananama. Mwingine umeitwa huko hapa, una neema ya maombezi, una neema ya kufunga, una neema ya kuomba, na wito Mungu aliyokuitia ni kuomba mpaka nchi yako imekuwa salama. Kuna mtu Roho Mtakatifu ananiambia wewe ni mlinzi kwenye hili taifa, na hiyo neema imepotea. Narejesha, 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 narejesha. Shakakata lakarababa yananana karababos yandaradadadada. Wewe ni mlinzi, pokea neema ya kurudi kwenye lindo. Wewe ni mlinzi, hujapewa macho ya bure, hujapewa macho ya bure, hujapewa macho ya bure, hujapewa uwezo wa kuona wa bure. Wewe ni mlinzi, hiyo nguvu ya kufunga sio ya bure. Wewe ni mlinzi. Shandanana ayanana makata randana mosa ikabadaba yandaradada ayana mashaka yakakaka yanana shanda. Baba, nirejeshe kwa nguvu, nirejeshe kwa nguvu, kama ambavyo mkono wako ulikuja juu ya Eliya, uje juu yangu, uje juu yangu, uje juu yangu. Ni nini usiloweza? Nipe miguu mepesi kama miguu ya kulungu, nianze kwenda mbio kwenye wito wangu, nianze kwenda mbio kwenye kile ulichoniitia. Mashadada hayakananama randanana mashaka. Kama Bwana ni familia imenizuia, nisaidie, nisaidie, nipe njia, nipe pa kutokea, nipe pa kuanzia, nipe pa kuanzia, nipe pa kuweka miguu ili nianze safari, nipe pa kuweka miguu ili niuanze mwendo, kama ulivyompa Gideoni pa kuanzia, ukamwelekeza nenda kwenye ile madhabahu ya baba yako uanzie hapo. Ukiivunja mpenyo umepatikana, ukiivunja umaskini wa familia ya Manase unaondoka. Bwana, nipe pa kuanzia, kama ulivyompa Samsoni pa kuanzia, akashika nguzo mbili za hekalu. Nipe pa kuanzia, nipe pa kuanzia. Ulimpa Ajiri pa kuanzia alipokuwa nyikani, ukayafungua macho yake akaona kisima cha maji. Nipe pa kuanzia. Ulimpa Isaka pa kuanzia alipokuwa kwenye ukame kwenye nchi ya Gerari, ukamwambia panda mbegu mwanangu, na kuombea Mungu akupe pa kuanzia, akupe pa kuanzia, akupe pa kuanzia, mahali pa kuweka hatua. Mungu akupe mwelekeo tena, Mungu akupe mwelekeo tena, Mungu akupe mwelekeo tena, katika jina la Yesu. Bwana anafanyia hatua zako nafasi kwenye kusudi tena. Bwana anafanyia hatua zako nafasi ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania, ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mungu anakupa pa kutokea, anakupa pa kutokea, anakupa pa kuanzia, anakupa pa kuanzia. Anasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Itaanza kuonekana nuru kwenye njia yako tena, inaanza kuonekana nuru kwenye njia yako tena, inaanza kuonekana nuru kwenye njia yako tena. Musa alifika mahali mbele anaona bahari, nyuma anaona upinzani, nyuma anaona maadui, mbele anamuona adui. Mwambie Bwana, nipe pa kuanzia. Ni nini nilicho nacho ambacho natakiwa kukitumia ili niweze kuvuka hapa nilipo? Nipe pa kuanzia katika jina la Yesu. Nipe cha kuanzia. Fungua macho yangu yaone katika jina la Yesu. Fungua ufahamu wangu nione katika jina la Yesu. Ni wapi natakiwa kuanzia? Ni wapi natakiwa kuanzia? Ni nani natakiwa kwenda naye katika jina la Yesu? Nielekeze kama ulivyomwelekeza Ibrahim safari ya kimataifa, safari ya kuwa baba wa imani. Ulianza naye kwa maelekezo, ukamwambia toka nyumbani kwenu, toka nyumbani kwenu, toka nyumbani kwenu, toka nyumbani kwenu. Kuna mtu Roho wa Bwana ananiambia nikwambie, utoke kwenye eneo la kujiamini uanze kujaribu mambo makubwa. Utoke kwenye eneo la hofu uanze kujaribu mambo makubwa. Anza kujaribu, jaribu biashara itafanikiwa. Jaribu huduma, anza kujaribu.
Jaribu, anza kujaribu. Huu ni wito kwa mtu mmoja, uanze kufanya kwenye magrupu ya WhatsApp, uanze kufanya kwenye status za WhatsApp, uanze kufanya kwenye mitandao ya kijamii. Anza kufanya. Bwana anakupa nguvu ya kuanza. Yeye ni Alfa, anakupa nguvu ya kumaliza. Yeye ni Omega, yeye ndio mwanzo wako. Hautahangaika kuanza, hautateseka kuanza, hautahangaika kuanza, ili mradi upo na Alfa, upo na mwanzo. Mwanzo wako ni mzuri, mwanzo wako ni mzuri, mwanzo wako ni mzuri, mwanzo wako ni mzuri. Katika jina la Yesu naamuru kila kizuizi kiondoke kwenye njia yako, kiondoke kwenye njia yako. Pokea nguvu za kuruka, pokea nguvu za kuruka katika jina Shakabarabarabakata. Kabla hatujamaliza haya maombi, kuna mtu Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuthubutu na kuanza. Nguvu ya kuthubutu na kuanza. Kwa dakika chache, kuna watu Roho wa Bwana anakupa mawazo ya vitu vya kufanya. Haya maombi yanafungua akili yako. Haya maombi yanafungua ufahamu wako. Mwingine baada ya ibada utaota ndoto ambayo itakupa pa kuanzia. Na ukiona anza, anza, anza. Usiogope. Usiangalie ni wangapi wataanza na wewe. Angalia tayari una Mungu wa kuanza naye. Huo ndo mtaji mkubwa. Mungu ni mtaji mkubwa kuliko fedha. Mungu ni mtaji unaojitosheleza. Ni mtaji wenye ulinzi ndani yake. Ni mtaji wenye afya ndani yake. Ni mtaji wenye kibali ndani yake. Ni mtaji wenye nguvu za kuanza na kumaliza ndani yake. Mungu ni mtaji wako. Roho wa Bwana afungue akili yako, uone cha kufanya baada ya hapa. Hautaendelea kuwa muoga tena, hautakuwa chini tena. Mungu anayefungua macho yako, anayefungua akili yako. Mawazo ya kiungu, mawazo ya kiungu, mawazo ya kiungu, mawazo ya kiungu yaingie ndani ya moyo wako, yaingie ndani ya moyo wako, yaingie ndani ya moyo wako. Mawazo ya kiungu, mawazo ya kiungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, katika jina la Yesu ninatamka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yoyote ambaye Bwana ulimleta kwenye ibada hii ili apate nguvu ya kuanza, naomba nguvu yako imjilie juu yake sasa hivi, sasa hivi, na iwe nyingi, na iwe nyingi, na kwa jina la Yesu ikate kila nira, ikate kila kifungo, ikate kila kizuizi. Hiyo nira iliyokuwa imewekwa kwenye miguu inapasuka na kuachia, inapasuka na kuachia, inapasuka na kuachia, inapasuka na kuachia. Haraka, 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 haraka. By the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, na iamuru iachie ule upofu kwenye macho uliokuwa unakuzuia usione, teka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Naita hiyo nguvu juu yako, hiyo nguvu ije. Kwenye hii ibada moja ya kitu Mungu anafanya, anakupa roho ya kuthubutu, ya kuthubutu kwanza. Hautaogopa. Mungu alianzia kwenye giza, kwenye utupu na ukiwa. Hautaogopa. Mungu anakupa mwanzo, anakupa pa kuanzia kwa jina la Yesu. Anakupa pa kuanzia katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaweka hiyo nguvu ya kwanza ndani yako. Huo muhuri wa kwanza huruhusiwi kuzuilika katika jina la Yesu. Ambaye ni familia ilikuwa inakuzuia, ninaamuru kuanzia sasa huo upinzani wa namna hiyo, Bwana apasue njia upate pa kupita. Bwana apasue njia upate pa kupita. Bwana apasue njia upate pa kupita. Kama alivyompasulia Daudi njia, akaandaa tukio la Daudi kupakwa mafuta, akaandaa tukio la Daudi kwenda ikulu, akaandaa tukio la Daudi kumpiga Goliathi. Mungu andae tukio kwa ajili yako. Mungu andae tukio kwa ajili yako ambalo litasababisha familia yako na ndugu zako wajue ya kwamba you are a God chosen. Umechaguliwa na Bwana na umepewa neema ya kwanza. Umechaguliwa na Bwana na umeitwa kufanya. Umechaguliwa na Bwana na alilitaja jina lako tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, ya kwamba wewe ni mfanyabiashara, ya kwamba wewe ni mhubiri wa Injili, ya kwamba wewe ni kiongozi, wewe sio mtu wa kawaida, katika jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kuanzia leo utarudi nyuma tena. Kuanzia leo utazuilika tena. You are unstoppable. Hebu sema sizuiliki kwa jina la Yesu. Sema sizuiliki kwa jina la Yesu. Sema sizuiliki kwa jina la Yesu. Kwa sauti, sizuiliki kwa jina la Yesu. Sema sizuiliki kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ambayo Bwana umewapa pa kuanzia. Ninakushukuru kwa neema yako.
Ambayo imekuwepo kuanzia ibada ya kwanza mpaka sasa. Katika jina la Yesu, malaika wako waende na watumishi wako wakawahudumie wanapokwenda kutoka mahali hapa kwenda majumbani. Malaika wako wakawahudumia wakiwa njiani. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 11, Biblia inasema Yesu akaja na malaika wa Bwana wakamhudumia. Malaika wa Bwana wakuhudumie, wahudumie kazi yako, wahudumie ndoa yako, wahudumie biashara yako, wahudumie watoto wako. Ndani ya wiki nzima ukauone utendaji kazi wa malaika kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. Mungu akakuepushe mbali na kila mabaya, mbali na kila ajali, mbali na kila mauti katika jina la Yesu. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Sema kwa sauti amen. Uruhusiwi kuugua wiki hii katika jina la Yesu. Uruhusiwi kupata ajali wiki hii katika jina la Yesu. Wewe utatembea na afya wiki nzima katika jina la Yesu. Hakuna nguvu ya giza itakuzuia usiombe wiki hii katika jina la Yesu. Hakuna nguvu ya giza itakuzuia usifunge wiki hii katika jina la Yesu. Wewe hauzuiliki kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hebu kwenye diary yako andika sizuiliki. Andika kabisa kwenye diary yako sizuiliki. I am unstoppable. I am unstoppable. Sizuiliki. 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 Biblia inasema wewe ni kama upepo. Unapoamua kwenda ndipo unapoenda. Hakuna wa kukuzuia. Sizuiliki. Andika kabisa hivyo, sizuiliki. Kwa sababu wafanyabiashara wengine wako wengi kwenye ile eneo ninalofanyia biashara. Hawezi kunizuia. Sizuiliki. Magonjwa hayawezi kunizuia. Nguvu za kifamilia haziwezi kunizuia. Uchawi hauwezi kunizuia. Kutokusoma hakuwezi kunizuia. Kwa sababu sina PhD, ndio sio mchungaji ambaye ataenda kila mahali duniani. Sizuiliki. Hakuna cha kunizuia. Lugha yangu haitanizuia. Rangi haitanizuia. Umri hautanizuia. Kwa jina la Yesu. Sema sizuiliki. Kwa sauti, sizuiliki. I am unstoppable in the name of Jesus. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Unaweza kukaa kwa dakika moja. Wale ambao walikuwa hawajapata nafasi ya kutoa sadaka, umekuja na sadaka yako ya zaka, fungu la 10 unalo hapo ulipo, tafadhali. Kuna watu Mungu atawapa mawazo kuanzia unapotoka hapa. Mwingine itakuja kama maono, mwingine itakuja kama ndoto. Punguza sauti kidogo kinanda. Kuna watu Mungu atawapa mawazo ya vitu vya kufanya kuanzia unapoenda kutoka hapa. Na nikusisitize jambo moja. Mungu akikupa hilo wazo, usiangalie giza, usiangalie ukiwa, usiangalie utupu. Anza. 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 Nuru inakuja kwa walioanza. Mungu kabla hajaanza kufanya chochote nuru haikutokea. Alipoanza kusema nuru ilikuja. Nuru inakuja kwa walioanza. Mambo yanabadilika kwa walioanza. Historia mwisho itakuwa kila kitu kimekuwa chema kwa walioanza. Anza. Anza. Ukifika nyumbani ukapata wazo la kuanza kukaanga dagaa samaki, anza. Umepata wazo la kuanza kununua nguo utembeze, anza. Umepata wazo la kuanza kuuza mkaa, anza. Umepata wazo, ukifika nyumbani ukapata wazo lolote ambalo ukiliona ili wazo limelenga kuniinua mimi na linaleta utukufu kwa Mungu na linalenga kuleta urahisi kwenye maisha ya watu, anza. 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 Ni kutengeneza bites, anza. Na ufanye kwa uaminifu. Mungu anachokitumia ili akuinue ni uaminifu tu katika kidogo. Sio hata wateja wengi. Wateja wengi hawamuinui mtu. Kinachokuinua ni uaminifu kwenye kidogo. Ukifanya kwa uaminifu hiyo biashara ndogo, Mungu atafika mahali atakufungulia mlango, bam. Utakuwa na supermarket yako. Utakuwa na sheria yako na miliki. Utakuwa na microfinance bank yako au benki kabisa. Haleluya. Ukifika nyumbani ukipata wazo fanyeje? Anza. Na wakati mzuri wa kuanza ni wakati huu wazo likiwa la moto. Kuna wakati litapoa, utahitaji kuliamsha tena, kulichochea wewe kwa nguvu zako ili uweze kulianza. Lakini pia wakati ambao wazo linakuja, huo ni wakati ambao Mungu ameleta na nguvu ya kulianza. Anza. Nimekuambia hatuanzi kwa sababu tunaona nuru. Tunaanza kwa sababu kuna giza, ukiwa na utupu, lakini tunataka kuona nuru. Tunaanza kuchukulia hatua hapo hapo. Amen. Amen.